Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Draw ya klabu bingwa barani Afrika tunafahamu kwamba tayari na kila timu inafahamu kwamba inakwenda kukutana na timu ya aina gani. Kwa upande wa klabu ya Simba msimu huu wataanza moja kwa moja na Nyasa Big Bullets ya huko nchini Malawi. Huenda wengi wanaifahamu tu Nyasa Big Bullet kwamba ni timu ambayo inatoka nchini Malawi, lakini huenda hawafahamu mambo mengi kuhusiana na klabu hii kwamba je, ina historia ya aina gani kwenye upande wa mashindano ya kimataifa, lakini pia wana historia ya aina gani kwenye upande wa nchini kwao pale Malawi, lakini je, ni mchezaji gani tishio ndani ya klabu hiyo, na je, mazingira wanayoishi ni mazingira rafiki ambayo yatawafanya pia kwa upande wa klabu ya Simba wasifanane nayo? Basi hapa moja kwa moja kama kawaida ya Swahili Media huwa tunazitazama timu nyingi nyingi ambazo mara nyingi zimekuwa zikikutana na miamba ya hapa nchini, Simba na Yanga, yani kuwafahamu vizuri wapinzani. Hebu twende tuwafahamu Nyasa Big Bullet ni timu ya aina gani? Nyasa Big Bullet ni timu ambayo inatoka huko nchini Malawi, ndani ya eneo moja ambalo linaitwa Blantyre, lakini pia imeanzishwa mnamo mwaka 1965, ya maana kwamba mpaka sasa ina miaka zaidi ya 55. Ilianzishwa mwaka 1967. Lakini pia Nyasa Big Bullet wana jina lao la utani ambalo wanajiita. Ukienda hapa Tanzania kuna timu inajiita timu ya wananchi ambao ni Yanga, lakini pia wenyewe wanajiita kwamba ni timu ya watu, yani the People's Team, ndivyo ambavyo wanajiita. Lakini pia wanatumia uwanja wa Kamuzu Stadium ambao huko huko Blantyre, ambao pia nao ndiko wanakotokea. Uwanja huo una uwezo wa kubeba mashabiki 65,000. Lakini pia unarejea kwenye upande wa coach, kocha wao ni Kalisto Pasuwa, ndiye kocha ambaye anaifundisha timu hiyo. Lakini pia kwa upande wa Nyasa Big Bullet wana dabi yao pale kule tunasema kuna Simba na Yanga kwa hapa Tanzania kuna Simba na Yanga, lakini wao wana dabi yao ambayo ni kubwa kweli kweli. Timu ambayo inaitwa Mighty Wanderers ni moja ya dabi kubwa huko nchini Malawi, kutokana na timu hizi zote mbili zinatoka ndani ya hapo hapo Blantyre. Lakini pia upande wa mafanikio yao ni mabingwa mara 15 ligi kuu ya huko nchini Malawi. Walianza kufanya vizuri tangu mwaka 1986 walibeba ubingwa, lakini mwaka 1991 walibeba ubingwa pia, 92, 99, 2000. Lakini pia walishawahi beba ubingwa mara sita mfululizo, yani mwaka 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005. Baada ya hapo hawakubeba ubingwa, wakaja kubeba mpaka mwaka 2014, 2015, lakini baada ya hapo tena hawakubeba ubingwa tena, wakaja kubeba mwaka 2018, ambapo hapo wameweza kutawala ligi ya Malawi tena mara tatu mfululizo, wamekuwa ni mabingwa. Wamebeba ubingwa mwaka 2018, mwaka 2019, mwaka 2020, 2021, nao pia wameweza kubeba. Ya maana kwamba wanataka kuirejesha rekodi yao ya mwaka 2000 mpaka 2005 ambapo walibeba mara sita ubingwa. Lakini pia ni mabingwa mara nne wa kombe la Castle Cup, walibeba mwaka 1969, 70, 73 na 75. Lakini pia ni mabingwa wa kombe la Kamuzu Cup ambalo pia wamefanikiwa kubeba ubingwa huo mara saba mwaka 1974, mwaka 1975, 79, 80, 81, 83 na 86. Lakini pia wamefanikiwa kubeba ubingwa wa nchini humo ambao umekuwa ukianzishwa mara kwa mara. Lakini pia kuna Chifundo Charity Shield ambalo pia lilianzishwa mnamo mwaka 2016 ambapo pia wamebeba mara tatu, 2010 mara nne, 2016, 17, 18 na 19. Lakini pia kama tuna kumbukumbu, upande wa kombe la Kagame pia walishawahi fanya vizuri mwaka 2021. Sasa hebu twende tuwatazame upande wa mafanikio kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wana kipi haswa cha ziada ambacho huwa wanakifanyaga? Maana ukienda kuitazama klabu ya Simba ina mafanikio yake. Sasa upande wa Nyasa Big Bullet mafanikio yao yako namna hii kwenye upande wa klabu bingwa. Kwanza mwaka 2000 waliishia raundi ya awali. Mwaka 2004 walifika mpaka hatua ya makundi, lakini mwaka 2015 waliishia raundi ya kwanza. Baada ya kupita raundi ya awali, hatua inayofuata wakatolewa. Mwaka 2018 2019 pia walitolewa raundi ya awali. Mwaka 2019 2020 pia wakatolewa hatua ya awali. Msimu uliopita walitolewa raundi ya kwanza. Baada ya kufanya vizuri raundi ya kwanza, inayofuata mambo yakawa ni magumu. Lakini pia kipindi hicho wakati ligi ya mabingwa inaitwa African CAF Champions Club, walishiaga raundi ya pili mwaka 1975, lakini pia 79 walishia hatua ya mapema kabisa kama ambavyo ilivyo mwaka 1993. Lakini pia kwenye upande wa CAF Cup walishia raundi ya kwanza 1976, 77 walishia raundi ya pili, 97 walishia raundi ya kwanza, 98 walishia raundi ya awali, 99 pia hawakuweza kufanya vizuri. Unawaona namna ambavyo wamekuwa na wakati ambao sio mzuri kwenye mashindano ya kimataifa, ya maana kwamba Simba wanakwenda kukutana na timu ambayo haipo vizuri, japo kuna wachezaji ambao ni vivutio ndani ya klabu hiyo. Mfano ni Precious Phiri, lakini pia kuna Bright Munthali ni mmoja wa wachezaji ambao ni maarufu, lakini pia kuna midfielder Chimango Kayira ni mmoja ya mchezaji ambaye anatazamwa zaidi kwamba ni msumbufu ndani ya klabu hiyo ya Big Bullet kutokana na eneo ambalo analicheza. Ni Malawi ambaye tangu mwaka 2011 yupo kwenye timu ya taifa na ana umri wa miaka 28. Ndiye mchezaji wa kuchungwa zaidi ndani ya klabu ya Nyasa Big Bullet. Tumewatazama upande wa ligi ya Malawi ni watawala, ubingwa mara 15, lakini upande wa kimataifa mambo ni magumu. Ni tofauti na ambavyo kwa upande wa klabu ya Simba ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. Lakini pia unawaona namna ambavyo wana kitu ambacho Simba wanaweza wakasumbuliwa nao. Na hao ndio Nyasa Big Bullet. Kwa upande wako nadhani kwa aina ya rekodi ambayo walionayo wanaweza kumdhibiti Simba? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.